Na mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen na pia kuendelea kuwasiliana nasi hapa. Dorothy ametuma arafa hii na inakuja kwako Evelyn na Makena. Anasema mimi ni Dorothy. Unajua watoto wengi tumezaliwa nje ya ndoa, ambao ni ukweli wa mambo. Tunatembea kwa uongo, lakini tunapitia maisha magumu, tunashindwa tufanyeje? Na ndio sisi tunalaumiwa kila wakati.
Watoto wale ambao wanaraisiwa na single parents, single mothers ama fathers.
Single mothers.
Ehe, anauliza, rudia tena tafadhali.
Wanasema kwamba wengi tumezaliwa nje ya ndoa, tunatembea kwa uongo.
Hajasema shida zile anapitia ni gani.
Kwa uongo nadhani hapa akitaka kumaanisha kwamba wanataka maisha ambayo si yao.
Omba.
Maisha ambayo si yao, kwamba wataka kuwa maisha yako yako perfect na hayako perfect. Wataka kujifananisha na mtu, maisha ya
Instagram live.
Oh.
Instagram hayo.
Instagram live, eh?
Ama
Kwamba hawa leo wamekwenda holiday mahali fulani, mamako hana uwezo wa kukupeleka, inabidi sasa ndio wewe unajiingiza na marafiki
Ko Mombasa, road trip.
Ujitafutie.
wengine mwende muka satisfy hiyo kiu.
Hiyo kiu.
nikiangalia hapo vile huyo amesema, huyo Dorothy vile amesema kuishi maisha ya uongo, mimi najaribu kuangalia hivi, ni ile unaona hiyo single motherhood inaweza kuwa hata sio single motherhood, ni ile umeolewa, labda niko na huyu ni my daughter, nimeolewa na yeye na hapa kwa hii familia nimezaa watoto wa huyo baba.
Dorothy.
Unajua hiyo pia iko na gaps. Hiyo maisha ya uongo sasa ndio hiyo inaweza kuwa labda anaangazia akisema ya kwamba kule nje wanataka, unajua kuna hii setup ya maisha, mtu vijana wanaona father and mother children, hawana room, hawana nafasi ya kufikiria nje ya hii box. Like kuna watoto wa single mothers, yani like being mother, father and children, you can still pick up your pieces from anywhere where they are. Lakini wao wanataka kuchukua ile stereotype that my mother, my father, ajua amesikia wengine wanasema hivyo. Yeye sasa ana choose kuishi maisha ya uongo. Labda mamake na babake waliachana, labda yeye mwenyewe aliolewa tayari kama mamake ashamzaa, mamake akaolewa na mwingine. Hawa pia wanakuwa na changamoto mingi sana, lakini ile kitu mimi naweza waelezea, ile hali uko nayo si lazima huwe kwa status fulani nini ndio make it in life. Pick
Kuna watu
Jikubali.
up na
ambao wako kwa single motherhood na bado watoto ambao wamelelewa maisha yao na
yes
Wako sawa.
wanakuja wanakuwa watu wa kueleweka katika jamii.
na wako sawa.
Ni kujikubali kwanza.
Mtu yeye anafaa kuelewa ako na self responsibility ya kujenga maisha yake na kudeal na hali yake.
Yeah.
Inaitwa pambana na hali yako vile ilivyo. Usije tuseme mimi ni wa single mother. So hapo katikati nenda fikiria zile vitu wewe mwenyewe unaweza geuza. Think about what is possible for you to change. Kuna vitu huwezi geuza, situation zile ziko. Hata mama yako labda amejipata kwa ile situation kwako, si kwa kupenda kwake. Na huyo kijana, huyo Dorothy asijiweke lawama. Yeye hana shida.
Nadhani hapa Evelyn, lile swala ulilozungumza ni muhimu sana. Wazazi ndio utajipata katika maisha ambayo hukuyatarajia. Ni vizuri ukae na mtoto wako umwambie sawa, wewe huna babako humjui, ni makosa nilifanya, lakini na wewe usifanye, ili kumtayarisha ule mtoto anapokuwa ajue kwamba lile ni kosa mamangu amelifanya, mimi sistahili kulifanya.
Uko yatarajia. Na uko hapo. Yeah. Yeah.
Haya.
Na acceptance kwanza pia.
Kuishi uongo.
Emmanuel,
Aha.
zinaitwaje hizi social media, mitandao ya kijamii na vijana, utaizungumziaje?
Wa, hapo kweli kuna utata tena kubwa sana. Juu unajua kwanza saa hii hii generation ambayo tupo, we're so much exposed na kuna mambo mengi yenyewe ambayo tunaona, alafu kuna zile ambazo zimetagiwa the best things in life, na pale ambapo upo hauna. Na kusema kweli hakuna binadamu atamani maisha mazuri ama kitu nzuri hapo baadaye. So by the time wewe unaiona, hauioni hapo kando yako, unaiona kwa wenye ambao wako nje. Kitu ya kwanza hujui vile wameipata, kitu ya pili haujui after hapa nini wanafanya huku nyuma. So by that time wewe unaona unataka. Sasa wewe ukitaka kwanza mimi at some point Chris Brown nilikuwa namtazama sana. Na hey, yeah.
Sasa ulikuwa watamani maisha yake wewe kama Emmanuel?
Unajua ni kama Emmanuel. Unajua nilikuwa nafanya mziki kidogo.
Oh.
Sasa naona Chris Brown hapa amefanya nini, alafu ukiangalia ndio hiyo ana masaa kidogo kidogo, unaona ako na Keruchi, ako na nani. Wewe mwenyewe uko hapa, hata tu kupata tu mtoto wa jirani ni ngumu. Kumuingiza tu box ni ngumu.
Sasa ndo unashindwa, kwani Chris Brown ako na nini? Ndio unaenda YouTube, unaenda unaangalia zile style hutumia, how to be Chris Brown, how to be what. Kidogo kidogo unapata mimi mwenyewe naziondoka kidogo, napiga. Sasa inalingana pia na wewe kama kijana unataka nini, unataka kuelekea wapi, because at the end of the day zile vitu ambazo ziko kwa kichwa zitalishwa hapa nje, na italingana vile unazilisha, because they'll influence you na utapotea kama usipochunga.
Fantasy.
Haya, sawa sawa, taendelea, lakini kwa sasa hebu tupate maoni ya wananchi wakizungumzia mada yetu kutoka Siaya, Bungoma na Taita Taveta, kisha tuendelee hapa. Naona Angela amemfurahisha sana, pengine naye atatuelezea experience yake na social media kwa upande wake.
These young kids, you cannot even cane them. They have got that peer influence. When they go to school, they meet their peers who teach them some moral values that they don't even understand. And when they come back from school, they come when they are stuffed up with information that actually make them move out of their lane.
In the TVs, the channels, you find that there are normally programs that are meant for children. Such a time, this program is for this age. I think that should apply, same should apply with the phones. We can have some types of phones that a child can only access what is required of him or what can help him.
Mtu ambaye anajua tabia za mtoto siku zote ni mwalimu, na mara nyingi hata ule mwalimu akitumana mzazi aje aone mtoto, wazazi wengi huwa ni vigumu sana kwenda shule kuangalia watoto wao kutokana na changamoto wanazopitia upande wa kazi, na inapata sasa mtoto pia anakuwa akijua mzazi wangu hawezi fika hapa.
Wazazi wameacha watoto wao wanaenda shule sana, wanakaa kwenye shule, wanaachia walimu jukumu sana ya kulea watoto wao. Wazazi huku pande mwingine wana waste time mingi kazini, wakirudi hawapati ile time ya kukaa na watoto wao.
Utamaduni ni kitu kimoja ambaye watoto wetu sasa wamejaribu sasa kuacha utamaduni, na imeleta changamoto mingi katika familia, especially watoto wengine wamefika mahali wanaposoma, wakifika kukutana katika vyuo kutoka secondary, anapoingia katika chuo kikuu wanakutana na kampani ya watoto wengine ambao wanafika kiwango ambao ideology inaanza kuwasumbua, na inawasumbua kwa sababu ya maisha tofauti.
Teknolojia, mambo ya simu, mambo ya televisheni na mambo haswa simu sana ndizo zinazochangia watoto kubalehe haraka. Wanatazama sinema na video ambavyo viko humo ndani ya simu, ambavyo wazazi wengi kama sisi hatuwezi kuchambua katika simu zetu tukapata, lakini watoto hawa wanaweza kupata na wanabalehe haraka.